Wahenga husema palipo moshi hapakosi moto. Raila Amolo Odinga aliitisha mkutano wa dharura wa haraka ili kuweza kupinga mkutano ambao pia ulikuwa umeitishwa na Uhuru Muigai Kenyatta wa Azimio la Umoja ili kuweza kuondoa ODM ama kudiscipline ODM kwa sababu ya zile vitendo ambazo tunavijua vya kuingia kushirikiana na serikali bila kuidhinisha wale wengine wote. Raila Amolo Odinga akaita viongozi kwa haraka zaidi, lakini Edwin Sifuna hakupatikana, hakutokelezea katika ule mkutano. Kuzidisha, kuna huyu mbunge wa kule Homa Bay anaitwa Peter Kaluma, aliweza kupost, huenda nitawapostia hapo mtaweza kusoma. Aliweza kupost akiweza kumuonya ya kwamba awache kuandika zile minutes za uongo za mkutano ambao ulifanyika. Ni kumaanisha alitumiwa minute lakini akaamua kuandika zingine. So aliambiwa kama hautaandika kenye tuliongea, utatolewa katika chama cha ODM as soon as possible. So ilikuwa ni lawama ambayo ni kubwa sana Edwin Sifuna kuweza kujipata kati kwa sababu ya kukosa kuenda kudefend Raila Amolo Odinga. Obvious, Gladys Wanga yeye ndiye alitokelezea na kuweza kutetea Raila Amolo Odinga kuhusu viongozi ambao waliingia katika serikali. So ni utatanishi mkubwa sana. Uhuru Muigai Kenyatta sio lazima ati ilikuwa anaenda kuongelea kutoa ODM, lakini ni ile unity, kwa sababu Martha Karua alishatoka, you never know nani atakuwa next, na wakitoka toka hivyo kuleta tena watu pamoja itakuwa vigumu zaidi, wakirejelea kwamba ni only 2.5 years tena tukue katika ile election. So EDWIN SIFUNA alikosa katika ule mkutano. Hiyo ni jambo moja la kuonyeshana ya kwamba hakuna unity pale, na pia anapelekwa. Na usisahau ni senator wa Nairobi, so 2027 hatujui bila baba kutakuwa aje. Andika hapo hivyo kwa maoni uniambie ataweza bila baba. Na msahau ametoka kule Western, so hii vita itakuwa ni ngumu sana. Jambo la pili, EDWIN SIFUNA ameonekana akiendorse Kalonzo Musyoka, si kwa mkutano mmoja, hata juzi alikuwa Machakos na akaweza kusema ya kwamba wanaendorse Kalonzo Musyoka kuwa kinara wao, yaani jambo ambalo Raila Amolo Odinga hajazungumzia, amedinda kabisa. Hebu imagine baba mpaka wakati wa mwisho amekataa kabisa kusema Kalonzo tosha. Dakika ya mwisho baba amekataa kusema Kalonzo tosha na anaenda AU. So amewacha kule vurugu katika chama. All in all, wanajua ndio wanajua nini wanacheza. Baba ako so clever, anajua nini walishaongea na President wetu William Samoei Ruto, na baba anajua kwamba chama cha ODM kiko katika serikali, so 2027 wanataka kuendelesha mpaka 2032. So baba hakuna jinsi ambavyo anaweza patia mpinzani wake ambaye yeye ndiye atamchapa 2027. So Kalonzo Musyoka, mimi kwa maoni yangu tu anafaa tu kutoka, wakiwa na Sifuna washikane na kina Babu Owino, hiyo timu inaweza kuwa kubwa sana, lakini they are still delaying, bado wanachukua muda wao. So jambo la pili ni hilo, kuendorse Kalonzo Musyoka, kukosa meeting, kuendorse Kalonzo Musyoka. Jambo la tatu pia alionekana kule Uluyani akishikana yeye na Malala ambaye alikuwa former secretary general wa UDA na Peter anaitwa Natembeya ambaye ni governor wa kule Trans Nzoia. So walikuwa wanashikana kuform, kwa fununu ni kuform chama cha Waluhya ambacho ni Young Political Leaders kule ambacho wanataka kutengeneza. So unakuta ya kwamba Malala ako against Ruto, obvious, that's why alitolewa. Hawezi niambia alitolewa general secretary bila idhini ya president yeye mwenyewe. President ndiye mwenye chama, secretary general wake ni muhimu zaidi. Kutolewa na president ananyamaza ni kumaanisha ako ndani. So ni kumaanisha yeye Sifuna wakishikana hivyo au ni maadui wa Raila Amolo Odinga na William Samoei Ruto. That's why hii ni political games, ni mchezo, uadui wao ni ile tu kutumiana kwa mahitaji yao, na ukifika pahali hauhitajiki unatupwa. So Sifuna kuita mkutano kule Uluyani kushikanisha Malala na wanashikana na Natembeya, alafu pia ulisikia venye Malala aliongea kuhusu chama ambacho kimeingia katika chama kuu cha ODM. Unasikia kabisa yani wako against William Samoei Ruto na wako against Raila Amolo Odinga. So hao wawili saa hii ni kutoroshwa tu mbio mbio, lakini unaona kabisa ni vijana ambao wanajipanga. So unaweza sema ni move mzuri kuenda kushikana mapema ndio best, na jinsi ambavyo waliongea obvious, si kuhusu kuingia serikali, ni kuhusu kujipanga kwao wenyewe. Why? Mambo hii ni political games, hiyo ndio kazi yao, so kujipanga kwao si kubaya, lakini all in all kuna mauzo ama kuna kutumiwa, kuna kuachwa mataa, kuna kuachwa mataa. Ilikuwa ni Moses Kuria alishazungumza kitambo sana, akaweza kusema ya kwamba siku moja Raila Amolo Odinga atafanya kazi na William Samoei Ruto. Watu wangedhani ni jokes, na akasema kuna watu watawachwa kwa mataa. Hiyo jina ndio nilikuwa nataka kutumia, na imekuwa ni kama yeye ndio alikuwa anajitabiria kwa sababu aliwachwa kwa mataa na William Samoei Ruto wanafanya na Raila Amolo Odinga. Hiyo ni Kenya kwa manufaa yao wenyewe. Sasa swali ni Wakenya tunafanyiwa kazi ama wanashikana kujiprotect? Ya? Wanashikana kujiprotect, wanalaumiana, wanatupeleka hivi na hivi, sio mimi. Nilitumwa na Uhuru Muigai Kenyatta niende niongee na ama niende nifanye kazi na wale, mbona siseme ni mimi? So all in all, lawama za Wakenya kushikana kipolitiki, kucheza na Wakenya imejulikana. I hope and I wish siku moja itakuwa ni system ile, kama mjumbe hafanyi kazi kwa mfano, tunajua kabisa hafanyi kazi, anatolewa kwa sababu ya hii makosa. Tulisema hii barabara sahi hujafanya, hakuna contract yote, mambo zako zote, uongo zako zote zinapostiwa pale, unatolewa. Ya system. Kama ni deni, nilisema deni ya Kenya inafaa kuanikwa huko hivyo KICC. Watu wote wakipita tunaona deni yetu. So tunaona ni ngapi wametoa, tumebakisha ngapi. Ili serikali next ukipatiwa hausemi ati tuliwachiwa sijui empty debes, ati ni wale walikuja wakajoin serikali. Hakuna opposition. Kenya kuosha kwetu itahitaji mkono wa Mungu wake, because sio corruption, sio hiyo upinzani kuingia katika serikali, sio utendakazi kukosa utendakazi, kudanganya, kuleta tu kirori kiko na katrakta hapo juu, breaking down sijui nini, ground breaking down. Wakenya tunapiga makofi, alafu wakitoka wameenda wakiendanga. So imekuwa tu ni makelele, imekuwa tu ni kucheza na pesa za umma. Watu wanakopa, bunge inaidhinisha kiasi fulani cha pesa, lakini unasikia till saa hii president ako na nguvu za kuongezea pesa fulani juu ya zile ambazo waliweza kukopa. Unashindwa hizo za juu zilienda wapi? Haya tu ni maoni yangu. Kama uko na maoni mengine tofauti na haya, please subscribe, like and share. Please let me know. Andika comment yako, ni muhimu zaidi because inasaidia kuchangia video zetu na kuweza kuendelea. Wish all the best. God bless you so much. See you next smile. Ciao.